Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wasallam wa baraka ala rasulillahi wa ba'd. Kwanza niwashukuru kwa hudhuri yenu kuwa kubwa, lakini pili niwaombe baada ya kuhudhuria na kusikiliza, cha msingi kuzingatia na kufanyia kazi. Tulijaribu kutoa mifano ile, lakini pia ukirudi katika Islamic history, itazame idadi ya Waislamu katika vita vya Badri na idadi ya makafiri walioshiriki katika vita vya Badri. Itazame idadi ya Waislamu katika vita vya Uhudi, alafu tazama idadi ya makafiri katika vita vya Uhudi. Kaangalie tena katika Ghazwatul Khandaq ambayo ndiyo Ahzab, Waislamu na wale waliokuwa makafiri. Kila ukiangalia katika vita utaona Waislamu walikuwa wachache, wapinzani walikuwa wengi. Bahati mbaya leo hata kama watu watakataa, Waislamu ni wengi na wengine ni wachache. Kwa nini wachache waliwini kule nyuma, leo wengi tufeli? Kwa nini? Walimu, wahadhiri watusaidie hili. Kwanza tuishi tukijua wakati wowote tunakwenda kaburini. Tuna mapenzi ya pesa, tuna mapenzi ya madaraka, lakini na hili tusilisahau la kufa. Isije ikawa tunaangalia upande mmoja kana kwamba hatutakufa. Jitihada za makafiri kuhakikisha Waislamu hawaungani, hawawi kitu kimoja, jitihada zao ni kubwa mno. Inafika wakati wanajipanga na wanaingia ndani ya jamii ya Kiislamu wakijifanya wamekuja wamesilimu, kumbe wanalao jambo dhidi yetu. Tunatakiwa tuwe makini, wazee wangu, vijana wenzangu, wahadhiri, makhatibu, tuhakikishe tunaongea vitu ambavyo vitakwenda kusaidia jamii, tusiipasue jamii. Methali nyingi tumezisoma hata skuli kwamba kulikuwa na baba alikuwa anaumwa, ikesha akawaita wanawe, akachukua vijiti, kila mmoja akampa, akawaambia haya vikateni, wakavikata wale vijana kwa urahisi. Ikesha akachukua vingine akavikusanya kwa wingi wake, akawaambia kateni, wakashindwa. Somo lile tunasoma methali zile huko skuli. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa katika Uislamu. Waislamu tukiwa kitu kimoja ni lazima tufaulu. Na hivi tunavyoishi tutaendelea kudhalilika. Maneno yangu yale yale, japokuwa wengine hawayaelewi, lakini yale yale. Hatuna sababu ya kutukanana na serikali, hatuna sababu ya kulaani viongozi wa serikali, hatuna sababu hiyo. Tuheshimu na tuipitie vizuri aya nambari 30 katika surati Shura itusaidie. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Majanga mengi, matatizo mengi yaliyokufikeni hayakuwafikeni isipokuwa kwa sababu ya vyanzo mulivyojianzishia wenyewe. Tulipoamua kumwagana, kumegana, kupasuana, ndio haya matokeo yanayotokea. Hebu tujaribu sasa kwa nyoyo za ikhlasi, kwa umoja wetu tushirikiane, tuwe kitu kimoja, tuone kuna mtu atakuja kutuchezea. Tukishakuwa kitu kimoja, Watandika, Watemeke, Wailala, Wakinondoni, wa Ubungo, wa Tanga, wa Mbeya, Waislamu wote wakawa kitu kimoja, nani anaweza akaichezea jamii ya Kiislamu? Hamna, hamna. Lakini kwa sababu tumepasuana, aliyekuwa Tanga anadai jambo la halali kabisa, la haki, lakini aliyekuwa Pwani anaambia achana nao, njaa inawasumbua. Umoja ni jambo muhimu sana.
Kwa nini aliyetuumba ndani ya kitabu chake alihimiza sana ushirikiano? Kwa nini mwalimu wa umma Mtume Muhammad alihimiza sana umoja, lakini sisi tunapuuza haya? Ina maana sisi ni wajuzi kuliko Mtume? Ina maana sisi ni wajuzi kuliko ni Allah? Na kama twakubaliana Mtume ndiyo mwanadamu bora kabisa anaishi kwa miongozo, kwa nini hatui tayari kufuata taratibu zake? Hebu tazama, soma katika Islamic history. Mtume alimjua Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Mtume alimjua raisi wa wanafiki, alimjua kwamba huyu tatizo, lakini alikuwa anajichanganya katika jamii ya Kiislamu. Mtume hakushindwa kumlani, Mtume hakushindwa kumtukana, Mtume hakushindwa kumfukuza, bali nenda mbali zaidi. Alipokufa Abdullah ibn Ubay ibn Salul, raisi wa wanafiki, mwanawe alikwenda kwa Mtume kuomba nguo ya Mtume iwe kafani ya babake yule yule mnafiki. Mtume alitoa nguo yake akakafiniwe yule. Kanzu ya Mtume ilipelekwa aoshwe akafiniwe kwa kanzu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Si kama haitoshi, tangazo lilitoka tukamswalie yule yule mnafiki. Mtume aliishia njiani, iliposhuka aya kumziwia. Laiti sikuziwiliwa na aya, Mtume alikuwa anakwenda kumswalia yule, pamoja na yote aliyajua. Aya ilishuka ikamziwia, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabri. Aya imeshuka njiani, Mtume anakatazwa asimswalie na wala asimuombee dua. Kwa nini? Aya ilishamulika na ilishaamua. Sisi tutadhaniana. Utamtenga huyu, wewe una macho ya kuona? Na kama ingewezekana kuona kwa kuamua, si angeliona Mtume Muhammad? Yeye alikuwa na kipaji kikubwa, Allah alikuwa anamuonesha mengi, lakini hili ya kumuonesha ni somo kubwa sana. Chukua hapa, tusihukumiane kwa mitazamo, tumwache Allah subhanahu wa ta'ala ahukumu. Tunapohukumiana ndiyo tunapunguza jamii ya Kiislamu. Ni kweli hatukatai, kuna watu wanatusumbua katika sisi, kuna watu wanatuharibia katika sisi, lakini hatuwajui kwa yakini. Tunaposhindwa kabisa, njia ya mwisho tumkabidhi Allah. Inawezekana yule unayemuona wewe ndiye, kumbe huyo siye, na yule unayemuona siye, kumbe ndiye. Juzi hapa wakati natoa darsa niliwatolea mfano. Juzi hapa natoa darsa hapa alasiri, niliwatolea mfano. Kwa nini? Kwa sababu macho yetu hayana uwezo wa kutoboa. Mtu anakuja na ungo, anakaa juu ya ungo, alafu anapiga debe Waislamu, tupiganie Uislamu, tuunyanyue Uislamu. Ina maana ule ungo ndio mnaona Uislamu mnanyanyua, hamuna habari, kumbe yeye kakaa katikati pale. Mnahangaika kunyanyua miaka 5 6, Waislamu mko vile vile, Uislamu uko vile vile, yeye kanyanyuka. Ana gari mbili, ana shule tatu. Nyinyi mlikuwa mnaona mnanyanyua Uislamu, kumbe mnamnyanyua yeye. Wapo watu hao wametufanyia hayo, wakipiga kelele hizo, matokeo yake wanamiliki mashule makubwa, wanamiliki vitu hivi. Sisi tuko vile vile, tuliona tunanyanyua Uislamu, kumbe tunawanyanyua wao. Unaweza kumdhania mtu ndiye, kumbe siye. Tusihukumiane. Hebu tujaribu kuheshimu umoja wa Uislamu. Pale tunaposhindwa tunahisi ndani yake kuna unafiki. Tumepewa silaha sisi na Allah subhanahu wa ta'ala, nayo ni nini? Ad-dua, kumlilia Allah. Niliwaambia wiki mbili sijui tatu zilizopita, mahala fulani kuna mtu aliwahi kushika kitabu cha Qur'ani akapata kusema hiki sio kitabu cha kusoma watu, hiki ni kitabu cha kuwapiza watu. Alikuwa na lugha hazipendezi. Nyinyi mtakuwa mashahidi wazee na vijana wenzangu wenye umri kama mimi, wale wadogo watakuwa hawalijui. Waislamu walimlilia Mungu na wengine walikesha kumshtakia Mungu hili. Leo yule mtu hajulikani yupo duniani au yupo akhera. Alipata ubunge na mwenyewe akaamua staki. Kapata ubunge mwaka akumaliza akaamua staki, naondoka, kasusa na ubunge. Yani haeleki, la haeleweki, la ilaha ulai wala ilaha ulai. Akhera hayupo, duniani tunamtafuta.
Maana yake nini? Waislamu, silaha yetu sio kuhukumiana. Ikifika mwisho tunamkabidhi mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, tunapanga mipango ya maendeleo ya jamii ya Kiislamu katika nchi yetu, lakini kuna watu inaonekana wanatukwamisha. Ya Rabbi, tunakukabidhi wewe, ndiye wa kuamua. Mungu atajua. Lakini tusihukumiane kwa nje. Hapa tulipokaa kila mmoja ana lengo lake, na ndiyo maana wanasheria katika ibada wanasema waniyatun shartun fi sairi al-amal biha salahu wal fasadu lil-amal. Nia ndiyo sharti na ndiyo msingi mkuu wa ibada. Kuna mtu hapa anamsubiri mwenziwe aende mahala, ndio maana kabaki hapa ndani. Akishakuja mwenzie hayupo, wala hajakaa hapa kwa lengo la mawaidha. Kuna mtu inawezekana anamsikia tu huyo Mziwanda ndio nani, leo nipate kumuona, ndio nani huyo Mziwanda. Lakini kuna mtu pengine na kanzu yake na koti lake kaka hapa, katumwa kazi maalumu, kaja hapa kuja kufanya kazi yake aliyotumwa tu, wala ana mpango wa ibada na sijida aliyokuwa nayo. Lakini kuna kazi katumwa na watu fulani au na timu fulani na eneo fulani. Usishangae katika mikusanyiko ya kheri na wachawi wakawepo. Hii dunia annasu ajnasu, watu wapo sampuli mbalimbali. Lazima ifike wakati tuzoeane. Na Waswahili wanasema ukitaka kujua mkao wako, jua mkao wa jirani yako. Ukiingia katika daladala siti ya watu wawili, ukamuona Imamu Hamimboza kajitanua namna hii, epusha shari, wewe kaa kalio moja. Kama muungwana mwenyewe atakaa vizuri, atajua kwamba huyu mwenzangu anateseka kwa sababu mimi nimekaa kimwinyi. Na asipojirekebisha utapata picha kwamba huyu mtu sio muungwana. Anakuona unataabika, umekaa kalio moja, lakini bado yeye kajitanua. Ukilazimisha utatokea ugomvi. Huyo si muungwana. Waswahili wanasema aheri ya nusu shari kuliko ni shari kamili. Ifike wakati tujue nini tunachokifanya Waislamu, nini shida yetu Waislamu. Mara nyingi nasema Waislamu, roho inauma kuona kwamba wake zetu leo wanakaguliwa kwa matatizo ya matumbo na kusimamiwa katika vizazi, na wanamume wanakaguliwa mpaka sehemu husika. Tena anasema kwa utulivu kabisa, hebu mguu sogeza hivi, pinda kidogo, binuka hivi kidogo, ngoja kidogo, huu mwingine ongeza huku kidogo. Mke wa mtu anapeleka mkono, anapeleka kidole, anabonyeza kama swichi ya umeme, anavyotaka yeye. Waislamu tungeungana. Nilisema siku moja, kama tunaamua kutoa 1000 moja kila wiki, wakapatikana Waislamu milioni 2 au milioni 1 Tanzania nzima, baada ya kila miaka mitano tuna bonge ya hospitali kila eneo, kila baada ya miaka mitano. Wala haina haraka ya haraka haraka. Miaka mitano sita tunajenga mkoa huu, miaka mitano sita tuna, badala ya kuhangaika na serikali, itafika wakati wataona haya. Na hili tumefundishwa sisi, lipo katika kitabu chetu tu cha Qur'ani, hakuna sehemu nyingine. Vitabu vyote unavyosikia, Taurati, Injili, Zaburi, Qur'ani, maneno haya yamo ndani ya Qur'ani peke yake. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim. Mtenda mema kwenye jema lake hafanani na mtenda maovu kwenye ubaya wake. Wema haufanani na ubaya. Sasa yule aliyekutendea mabaya mfanyie jema. Kama muungwana utapata picha kwa hili unalomfanyia. Na mara nyingi wanasema hilo anaweza mtu mmoja tu duniani, mchawi peke yake ndo anaweza hilo. Kaja nyumbani kwako, kala ugali wako, ataoga maji yako, atalala kwenye kitanda chako nyumbani mwako. Saa 8 usiku anaamka na kuja kukuroga mwenye nyumba. Hiyo anaweza mchawi tu. Anasahau kwamba umu alimolala mwako wewe, ugali aliyokula wa kwako, na pengine akiondoka anataka nauli na sukari, lakini atanyanyuka. Hiyo mchawi ndio mwenye roho hizo. Kwa nini sisi tuwe na roho za kichawi? Muungwana akifanyiwa mema, Mtume Muhammad anasema jubilatil qulubu ila hubbi man ahsana ilaiha, siku zote nyoyo zimejengwa na kuumbwa katika kumpenda yule anayemfanyia mazuri.
Sasa hata kama tunahisi tunaonewa, tutende yaliyokuwa mazuri katika nchi yetu, tushirikiane, tuhakikishe tunajenga mashule ya kisasa, mashule bora kabisa, tunajenga university za kisasa muhimu kabisa, tunajenga mahospitali ya kweli. Usihangaike na mbunge, usihangaike na waziri, usihangaike na rais, hangaika na maendeleo yenu kama Waislamu. Kwa nini inafika wakati leo walimu wa madrasa wanataabika? Walimu wa madrasa leo Ramadhani hii, subhanallah, walimu hawajui wanakula nini, wanafuturu nini. Walimu wanaotusomeshea watoto zetu, na Mtume anasema khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama. Tuangalie maimamu zetu. Haya, Ramadhani imekwisha. Wapi umeona Waislamu wametengeneza mapenzi ya kweli? Wale maswahaba walikuwa wanatoa vyakula na nguo wanampelekea Mtume. Leo Waislamu nyinyi wa msikiti gani wameandaa vyakula wakampelekea imamu wao kanzu kwamba imamu wetu avae siku ya Idi? Wapi tumefanya? Alafu unakaa unatangaza serikali laanatullah. Nyewe wenyewe mmepona. Maimamu wetu hatuwathamini. Imamu akinunua kanzu mpya mnaanza kumjadili itakuwa michango ya juzi. Sasa tuache kudili na serikali, tuache kushambulia serikali. Idfa billati hiya ahsan. Nini faida yake? Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamid. Utaona tu yule ambaye kati yenu kulikuwa na fujo, vita, uadui mkubwa, kana kwamba ni kipenzi wako, ni rafiki yako wa muda mrefu. Waswahili wanasema uso umeumbwa na haya. Tukishikana tukafanya mambo ya maana, itafika wakati wataona haya, wataona haya. Lakini sisi tutapiga kelele wala hatuelewi. Hatueleweki. Kwa nini? Sisi wenyewe hatujaungana. Nilikuwa namwambia mtu mmoja juzi hapa, lile lingefanyika Jumapili lile nchi nzima lingenuka. La juzi lingine, juzi tu mkutano wa chama Dodoma umefanyika Ijumaa na watu hawakuswali. Nyinyi hamfuatilii, mupo tu. Ijumaa kuanzia asubuhi mpaka saa 9. Sasa ile ifanyike kuanzia saa 1 asubuhi, saa 2 mpaka saa 9 Jumapili, utaona itakavonuka nchi nzima. Yale sisi tuyaache, tunayaona na wanatakiwa wajue kwamba tunaona na kuna Waislamu wapo, tusigombane nao, tukae pamoja, tushirikiane na njia zitumike. Inafika wakati tunaongea na kiongozi wetu, kiongozi wetu nenda kaongee nao hili, na sisi ni haki zetu. Kiongozi wetu atatuwakilisha, badala ya kupiga piga makelele tu kila mtu kivyake, haitatusaidia. Na waombeni Waislamu, kila mmoja kwa nafasi yake. Maamuma, ikifika wakati tunamwalika shekhe anakuja kutoa mawaidha, yeye maneno yake ni kutukana mashehe wengine, ifike wakati sisi tuwe tunaguna kama mafisi tu. Yeye mwenyewe atajua kwamba hili Waislamu hawalitaki. Hakuna maneno mengine ya kusema Waislamu zaidi ya kutukanana tu, hatuna lugha nyingine. Watu wa tauhidi wanatusomesha alkamalul mutlaqu lillahi wahda, ukamilifu wa 100 kwa 100 anao nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Aso hili ana lile, shekhe huyu ana kasoro hii, anahitaji nasaha. Kama wampenda, simu zipo, mtafutie, tafuta namba yake, mpigie, mfate. Mnatembeleana, unakwenda kumwambia kile unachokikusudia. Siku moja alinipigia simu mtu ambaye hatujawahi kukaa, mara mwisho ilikuwa kati ya 96 97, ndugu yangu Sheikh Musa Kileo akanipigia simu, nataka kukutembelea tuzungumze. Japokuwa sisemi alikuja kuniambia nini, lakini peke yake unaona hivi ndiyo sawa. Mwezi mmoja uliopita au mwezi mmoja na nusu, kafika nyumbani kwangu tukazungumza. Basi kama kweli unamuona mwenzio kaboil, kachemka, tafuta njia iliyokuwa bora. Pamoja na kuwa watu wengine hawaambiliki, ukimwambia leo, kesho anarudia tena, kesho ukimwambia tena, kesho kutwa tena. Basi unaweza ukalipua kidogo tu, lakini kwa njia fulani kidogo tu, basi alafu inakaa vizuri jahazi, lakini kwa njia nzuri, sio matusi. Nilisema mahala fulani, niliona klipu fulani ya shekhe fulani anamshambulia shekhe mwingine ambaye kiukweli kimaarifa si levo yake, kwa kumwogopa Mungu si levo yake, Lakini mimi nakiri kweli huyu huku aliyeshambuliwa kakosea kweli, kateleza kama mwanadamu. Lakini huyu namna alivyokuwa anamtaja kama vile mwanafunzi wa chekechea. Lakini huyu ni mwanachuoni tena maarifa yake makubwa kuliko wewe. Ni hakika kabisa kwa wale wasomi wanajua kwamba huyu na huyu, huyu maarifa yake makubwa, lakini kateleza kama mwanadamu. Mbona lugha zinazotumika hazifanani? Media tunazo hizo za kufuta, na mie ninayo hii hapa, pamoja na tena hii hapa, na mie ninayo tena iPhone ninayo hii hapa, naona humu Sosadu naye Sosadu ana miaka kama 22 huyu, anakaribia umri wa mwanangu wa kwanza. Almuhimu, ifike wakati tutafute lugha ya kutengeneza jamii. Maimamu wangu, na naamini tupo maimamu wengine wa maeneo mengine, hebu tukaanze sasa kwenda kutengeneza misikiti yetu. Naamini tukipata msikiti wenye mshikamano, msikiti wenye mshikamano, ikafika wakati tunakubaliana. Miaka ya nyuma, wakati nipo Zanzibar, kipindi kile nasoma, nilikuwa ninaona hutuba inatembea misikiti yote, hutuba moja misikiti yote. Sasa ifike wakati linapotokea jambo la Waislamu kwa lugha nzuri, misikiti yote inatoa hutuba hiyo hiyo moja, bila ya kumtukana mtu, bila ya kumlaani mtu. Na Uislamu ukiisoma Qur'ani haujaja kudili na watu. Soma vizuri Qur'ani. Uislamu haukuja kudili na watu, Uislamu umekuja kudili na matendo ya watu. Narudia, Uislamu haukuja kudili na watu, Uislamu umekuja kudili na nini? Matendo ya watu. Ni wachache katika wabaya ambao hao tena imezidi hakuna jinsi, Mungu kawataja wenyewe. Lakini sehemu nyingine kuna kosa, unaona limetajwa lile kosa, mfanyaji hajatajwa mpaka aje kufafanua Mtume Muhammad. Katajwa Firauni, katajwa Karun, katajwa Haman, si ndio hivi eh? Wachache wametajwa kwa majina yao. Basi na sisi tunatakiwa tuwe hivyo. Walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani linnasi min kulli mathalin wa kana alinsanu akthara shay'in jadal. Kuna watu naamini hawatonielewa. Ninaamini na Ramadhani hii wallahi, laiti kama ningekuja na maneno makali magumu ya kutukana na kushambulia, watu wamesimama milangoni kule wanasikiliza. Lakini maneno haya waelewe, wanaweza kusema mtu huyu katumwa nini? Mabwana, sijawahi kutumwa toka nizaliwe. Kwa maana hiyo mnayokusudia nyinyi, lakini nishawahi kutumwa na mambo mengine tu, lakini kwa maana hiyo mnayokusudia sijawahi kutumwa. Lakini mimi naumia na hali ya Waislamu. Hivi kweli Tanzania kwa wingi wa Waislamu, sisi watu wa kukosa vyuo vikuu ambavyo viko madhubuti? Ukimuuliza Imamu Sheikh Saidi na Sheikh Hamim, nyie mna shule, watakwambia kishule chao kipo nyuma hapa. Sasa hii shule si kiota cha ndege hiki? Lakini tutatamba, tuna bonge ya shule iko wapi? Na kwa Waislamu namna tulivyodumaa akili hivi, ni ile eneo watu wanasema Chiota ina eneo kubwa sana. Eneo liko wapi hapa? Kaangalie maeneo ya kanisa, tembea, angalia maeneo ya kanisa. Kuna watu wana maeneo mpaka eka 200 kanisa hilo. Akitaka hospitali ndani, shule ndani, akitaka sijui vitu gani ndani, kila kitu kimo. Waislamu ifike wakati tufikirie wapi tunakwenda. Nisiwachoshe, natakiwa tukatafute futari, lakini nawaomba Waislamu ifikie wakati tujue wapi tunakwenda. Ndio kwanza tunaamka sasa hivi tunaanza kuwa na vimedia hivi vya watu binafsi na nini vya Waislamu, lakini hakuna taasisi ambayo ina media ya kutosha kabisa. Saimu ana ya kwake, ndugu yangu pale yule ni mfanyakazi katika TV Imani na Radio Imani, yeye ni mfanyakazi, lakini bado tunachipukia. Lakini kuna viredio vingine vishakufa, vingine vimezimia, nyingine zimekufa, nyingine zimezimia, sio kama zitaamka. Radio Kheri iko wapi? Haijulikani hata ilipo, akhera au bado ipo huku huku duniani, haijulikani. Radio Qurani sometime yes, sometime no. Kuna mahala unafika inapatikana, kuna mahala haipatikani. Na watu kipindi hiki wanataka kujifundisha dini yao. Radio Qurani inaishia Mkuranga. Wandengereko wenzangu wa Rufiji na watani wangu ashabu gesi kule Mtwara wanapataje mafundisho kupitia Radio Qurani? Haya ni mambo ya kutafakari namna gani tunasaidia, Lakini pia wale wanaosimama katika hayo kuwa madhubuti, kutowafanya Waislamu wajinga kwamba wakichanga baada ya miaka miwili wana Waislamu washasahau, wanaamua kugawana. Maana muda mwingine tuna tatizo hilo. Mnachanga mnachanga, baada ya miaka mitatu wanaona washasahau, wanagawana. Hili nalo linakuwa tatizo. Watu wanapenda kupakua kabla ya kusonga. Pakua kwanza hivi afu mnapakua, yani pika pasonga, ikiviva ndo mnapakua. Sasa ukitia unga tu unapakua, hamwezi kula unga huo. Kwa hiyo niwaombe Waislamu, huu sasa ni wakati muhimu sana wa kupambania umoja wetu, wa kupambania maendeleo ya Waislamu. Ifike wakati Waislamu tunakuwa wakali kwenye mambo yetu badala ya kuwa wakali kwenye mambo ya watu wengine. Sisi yetu hatujakamilisha. Wakati tunalaani viongozi wetu, sisi wenyewe pia ni viongozi kwenye familia zetu. Hebu tuanze kuangalia. Wakati yule tunasema shehe fulani laanatullah, hebu tuanze na wewe uliotamka laanatullah, familia yako ipoje? Tuanze pale, tusiwe mahodari wa kulaani viongozi, kumbe sisi mabinti zetu ndio wavaaji wa vimini, kumbe sisi wake zetu ndio mahodari wa kuacha kuswali, alafu laanatullah mtu mwingine. Kumbe sisi wake zetu ndio mabingwa wa kuchonga nyusi hizi ambazo zimeelezwa muda mrefu na Mtume Muhammad kwamba mchonga nyusi ana laana. Tunakaa na laana nyumbani, wewe unahangaika na kiongozi, wewe mwenyewe ndani mwako kuna laana. 80% tuliokaa hapa wake zetu wachonga nyusi, laana ipo nyumbani. 60% plus tulioko hapa, siku ya Idi watoto zetu wataweka rasta. Laana sio laana? Tutaona nyumba za Waislamu, rasta zinatoka kwenye nyumba za Waislamu, kuna laana. Tunahangaika na viongozi jamani, hatujaanza sisi wenyewe. Hebu tuanze kujikagua majumbani kwetu. Wazazi, walezi, tuna mahusiano mazuri na watoto zetu na wale tunaowalea. Tuanze huko. Tukipata familia bora plus familia bora plus familia bora, tutapata mtaa bora, hatimaye tutapata jamii bora. Sote tuna mapungufu, aso hili ana lile. Na waomba radhi kwa kuwachelewesha, na niliwaambia nitasema kidogo tu, nitaka kuchomekea hilo, lakini somo kuu nililowaletea, kuacha umoja ni kufeli moja kwa moja. Na tumetoa mifano mbalimbali ya zile nchi za umoja, nchi za mstari wa mbele, zile frontline states, namna gani walifaulu. Lakini leo Waarabu mpaka kesho kutwa wananyanyaswa na Mayahudi ambao ni 3% ya Waarabu, na Kursi mpaka leo imetushinda. Nini? Waarabu hawana umoja. Na leo na sisi Tanzania hatuna umoja. Klipu moja aliirusha ndugu yangu Saimu Gwao. Nimeona mahala kuna mtu akasema maneno magumu kidogo, nikaangalia nikasema da, maskini we, hawa ndio watu wa mihemko. Unaona kabisa kwamba huyu anasumbuliwa na mihemko, hajui nini anachofanya, anatakiwa asamewe na aombewe dua. Jana nilikuwa nasomesha, niliwaambia watu wa mantiki wana maneno yao, wanasema ittafaqna ala alla nattafika. Haya ni maneno ya watu wa mantiki, ndio msingi namba moja. Tumekubaliana kuwa tusikubaliane. Ittafaqna ala alla nattafika, tumekubaliana kwamba, yani hilo ndio tumekubaliana, tusikubaliane. Maisha haya ndio tunayokwenda nayo leo. Yani Ansari Sunna aseme atakavyosema, Msufi anasema sijakuelewa, una lolote. Na Msufi naye atasema atakachosema. Ansari Sunna anasema una lolote, wewe zindiki kwenye dini. Akitoka hapo anakuja Salafi, akitoka anakuja Hizbu Tahariri, akitoka sijui anakuja mwana gani sijui. Basi kila moja tumekuwa kama watu wa mantiki. Ittafakana ala alla natafika, tumekubaliana tusikubaliane. Yani ni ubishi kwenda mbele. Yani mtu msufi akisema neno hata kama la haki, kwa kuwa kaongea msufi, basi msalafi atapinga mpaka ndevu zitaroa. Na hivyo hivyo Ansari Sunna naye atapinga mpaka inaingia magharibi, hakuna kukubali. Nani kasema? Msufi. Na msufi naye akisema neno msalafi au Ansari Sunna, basi msufi naye akubali. Hilo alimo. Naona baadhi ya wasufi wenzetu ukimwambia umuhimu wa sunna wa kutoburuza nguo, anakuambia hilo la masalafi, la maswali sunna. Lakini anajua hadithi zipo zaidi ya 10 zinazungumzia hilo. Tena mpaka katika Riyadhu Salihina zipo. Anajua Kwamba Mtume kaimiza kutoburura nguo, lakini kwa sababu wanaohimiza ni nani? Ansari Sunna, halitakiwi. Yako mambo mengi ya kuyatolea mifano. Tutoke kwa Waislamu turudi sasa katika laini. Kila mmoja aache ubinafsi. Ubinafsi sawa wa kikabila, ubinafsi wa kimakundi. Na Mtume anasema laisa minna man daa ila asabia, si mwenzetu yule ambaye anahamasisha.